Waziri wa zamani wa Israel wa ulinzi Yoav Gallant alitangaza kujiuzulu kutoka katika bunge la Knesset siku ya Jumatano katika taarifa yake kwa njia ya television, karibu ni miezi miwili baada ya kuondolewa katika wadhifa wake na waziri mkuu Benjamin Netanyahu. Katika taarifa yake, Gallant alitaja sheria iliyoidhinishwa na serikali ya Israeli ambayo itawaachilia wanaume walio na umri wa kulazimishwa kujiunga na jeshi wa Orthodox katika huduma ya lazima ya kijeshi nchini humo. Njia yangu ni njia ya Likud, Gallant alikuwa anasema, akimaanisha chama chake cha kisiasa cha Netanyahu kama ilivyoripotiwa na gazeti la Haaretz. Ninaamini katika kanuni zake na ninaamini wanachama wapiga kura wa vuguvugu la Likud. Katika kujibu tangazo hilo, kiongozi wa upinzani wa Israel Yair Lapid alishambulia msukumo wa serikali wa kupitisha mswada unaowaacha wanaume walio na imani kali ya Kiorthodox kutoka katika utumishi wa kijeshi. Nitalifafanua kidogo hili. Gallant alisema ukweli ni rahisi. Alifukuzwa kazi ili kupitisha sheria ya aibu ya kukwepa kutotii ambayo ni usaliti wa wapiganaji wetu, watu wetu waliokufa, waliojeruhiwa, Lapid aliandika kupitia mtandao wa X. Umeielewa hii taarifa? Hii taarifa iko hivi. Waziri wa zamani wa Israel wa ulinzi Yoav Gallant, ambaye yeye na Netanyahu wote wawili wametajwa kwenye ile kashfa ya ICC, wanatafutwa na mahakama ya ICC ya uhalifu, ameamua kujiuzulu kuwa mbunge. Huyu alikuwa anafikisha idadi ya wabunge 64 wanaounga mkono serikali ya Netanyahu ya Likud, muungano ule. Kwa hiyo hivi sasa ule muungano umebakiwa na wabunge 63 kati ya wabunge 61 wa kihalali ambao wanatakiwa kuwepo katika kuunda serikali. Kwa hiyo hao ni wabunge wa 63. Anasema kilichomfanya ajiuzulu ni kwa sababu tayari serikali ya Netanyahu na kupitia wingi wao wa Likud na wingi wa mrengo wa kulia wameenda kuondoa mgogoro mkubwa ambao ulikuwa unawatafuna muda mrefu wa kuwa ile sheria ya Orthodox ambayo nimekuwa nikiwaambia mara kadhaa kuwa hii sheria imewagawa sana Waisraeli. Sheria ambayo ilipitishwa mwaka 1948 ikiwakwepa wahudumu Wayahudi wa kidini ambao wanajulikana kama wa Orthodox Haredi, ikiwakwepa hawa kutohudumu katika jeshi. Sheria ya Israeli inamtaka mtu akifika umri wa miaka 18 ni lazima, raia wa Israeli ni lazima ahudumu jeshi kwa miezi 36. Sheria hii inawacha nje raia asilimia 21, 20 mpaka 21, yani watu milioni 2 na laki moja, milioni 2.1 hawaruhusiwi kujiunga na hii kwa sababu asili yao ni Waarabu. Hii sheria haiwataki wao kujiunga na jeshi. Hawaruhusiwi wenye asili ya Palestina, wenye asili ya Waarabu, isipokuwa Waarabu wale waliozaliwa kule Druze. Ndio umewaona kama kwenye jeshi la Israel, wale ni Druze kutoka kule kwenye milima ya Golan. Baadhi ya wachache ni chini ya asilimia 5 ambao walikubali kuchukua pasipoti za Israel, lakini wengi waliopo kule Golani mpaka leo, Majdal Shams na miji mingine iliyopo kule, wanashikilia pasipoti za Syria na hawataki kuwa sehemu ya Israel, walishakataa. So ile sheria inawataka wote raia kuhudhuria jeshini. Sheria ile iliwekwa wakati ule mwaka 1948 jamii ya Haredi ndani ya Israeli walikuwa ni watu 120,000 tu. Wakasema hawa wasijiunge na jeshi, hawa kazi yao itakuwa ni kusoma Torah, Taurati, kuhubiri dini ili dini ya Kiyahudi isije ikapotea. Kwa hiyo wakatengwa mbali na jeshi, wakawa hawana ulazima, ile sheria haifanyi kazi kwao. Wao kazi yao ni kula ruzuku ya serikali na kwenda kwenye masinagogi kwenda kusoma Torah. Sasa mabadiliko ya hivi karibuni kwenda kwenye vita muda mrefu, wanajeshi wengi wamekufa, wengi wamejeruhiwa, idadi kubwa, upungufu ni mkubwa sana. Jamii ya Haredi hivi sasa ndani ya Israeli inakusanya asilimia 13, wako milioni 1.3 hivi sasa. Sasa watu wakaanza malalamiko kuwa kwa nini hawa wao hawawajibiki kwa sheria ambayo inawalazimisha kwenda jeshini miezi 36, wao hawahusiki. Sasa ikabidi sasa wabunge na baadhi ya watu wakasema mno, hii sheria lazima ibadilishwe na hawa Haredi wawe lazima waingie jeshini kwa sababu uhitaji wa jeshi ni mkubwa. Ikabidi sasa wapitishe hilo jambo lianze, ndio ikaanza kuleta mvutano kwenye serikali ya Netanyahu. Baadhi ya walio katika muungano wa Netanyahu ambao wanaunga mkono mpango wa pili au wa Haredi wakawa wanamtishia Netanyahu, ikiwa hii sheria itapita tunajiondoa kwenye serikali yako, manake tunaidondosha serikali yako, itaanguka. Sasa na yeye akiangalia wingi alionao bungeni, ikiwa kweli wale wenye vyama vya muungano vya msimamo mikali ya kidini kama watajiondoa, serikali yake itadondoka. Kwa hiyo Wakaanza mvutano. Aliyekuwa waziri wa ulinzi Yoav Gallant akasema no, wajiondoe wasijiondoe, hii sheria inatakiwa ifanye kazi. Hawa ni lazima wajiunge na jeshi kama Waisraeli wengine, watumikie jeshi. Kwa hiyo akalazimisha iwe vile. Netanyahu akaona huyu na msimamo wake ulivyobaki ataenda kuniangusha kwenye serikali yangu mimi, kwa sababu tayari kumekuwa na mivutano hapo nyuma ya Gallant na Netanyahu muda mrefu. Ikaonekana kama Gallant anaitaka nafasi ya waziri mkuu, na wamekuwa wakijibizana sana, wamekuwa wakitishiana sana. Walianza kutoka kwenye kadhia ile ya mahakama ya ubadilishaji wa sheria za mahakama, Netanyahu akamfuta kazi Gallant, baadaye akamrejesha baada ya nguvu ya umma. Kwa hiyo Netanyahu akaona kuwa huyu Gallant aking'ang'ania hapa anaweza kusababisha kuidondosha serikali yangu. Akasubiri tarehe 5 Novemba, siku ya uchaguzi wa Marekani, akamla kichwa, akamfaya. Sasa ameamua kujiuzulu kwa sababu tayari Netanyahu na serikali anayoiongoza wamelazimisha hilo lipite, na maana yake kuwa sheria ya Haredi hivi sasa imeondolewa, kuwa wale Haredi watabaki vile vile, hawawezi kujiunga na jeshi. Kwa hiyo Orthodox wanabaki vile vile kuwa hawatojiunga na jeshi katika kipindi hiki. Sasa watu wanawaza huenda uamuzi huu ukaleta uasi mwingine kwenye jeshi, kwa sababu watu waliopo jeshini kule wanaopigana vita wamechoka, wana majeruhi, wamechoka. Hawa wanakula posho na hawatakii kwenda kokote, kwa sababu katika ile idadi ya Haredi ambao walisema wataandikishwa wale wa kwanza 3,000, waliandikishwa Haredi 200 na wao wote wakaondoka kwenye kambi. Viongozi wa kidini wa Israeli wale marabi wanawaambia kabisa watu wake ni marufuku kujiunga na jeshi, na watu wengi kwenye jamii ya Orthodox wanasema hawawezi kujiunga na jeshi la Israeli kwa sababu lile jeshi ni la Kizayuni. Wao Wayahudi hawaamini kuhusu Uzayuni, wanasema hatuwezi kujiunga na jeshi ambalo ndani yake kuna ushoga, yani kuna wanajeshi ambao ni mashoga ndani yake. Wayahudi wanasema sisi hatukubaliani na ushoga, hatukubaliani kujichanganya na wanawake. Jeshi ile limechanganya na wanawake, wanasema sisi hatukubaliani nalo. Amri ya jeshi ya kuua hovyo watu, wanasema sisi hatukubaliani na kitu kama hiko, kwa hiyo hatuwezi kujiunga na vitu kama hivyo kwa pamoja. Sasa hiyo mtihani ndio umekuwa hivyo na bifu ndio limekuwa hilo kubwa. Kwa hiyo Gallant amejiuzulu kutoka kuwa mbunge na sasa hivi ameamua kukaa pembeni. Wacha tusubiri nini kinakuja kutokea. Asanteni, mchana mwema. Viongozi wa kidini wa Israeli wale marabi wanawaambia kabisa watu wake ni marufuku kujiunga na jeshi, na watu wengi kwenye jamii ya Orthodox wanasema hawawezi kujiunga na jeshi la Israeli kwa sababu lile jeshi ni la Kizayuni. Wao Wayahudi hawaamini kuhusu Uzayuni, wanasema hatuwezi kujiunga na jeshi ambalo ndani yake kuna ushoga, yani kuna wanajeshi ambao ni mashoga ndani yake. Wayahudi wanasema sisi hatukubaliani na ushoga, hatukubaliani kujichanganya na wanawake. Jeshi ile limechanganya na wanawake, wanasema sisi hatukubaliani nalo. Amri ya jeshi ya kuua hovyo watu, wanasema sisi hatukubaliani na kitu kama hiko, kwa hiyo hatuwezi kujiunga na vitu kama hivyo kwa pamoja. Sasa hiyo mtihani ndio umekuwa hivyo na bifu ndio limekuwa hilo kubwa. Kwa hiyo Gallant amejiuzulu kutoka kuwa mbunge na sasa hivi ameamua kukaa pembeni. Wacha tusubiri nini kinakuja kutokea. Asanteni, mchana mwema.